Tumekutana hapa kutoa shukrani kwa Chief Kadhi kwa msimamo wake aliosimama juu ya mwezi wa Dhulhijja, na tunaomba umma wote tusimame nyuma ya Chief Kadhi. Mungu amjaze khairi, na hii imeleta umoja wetu na kuweza kuwa tutaswali pamoja. Hili ni jambo zuri na sote yataka tulishajiishe.
Kweli tunatoa shukrani ya dhati kwa Rais al-Qudat Sheikh Abdul Halim Hussein kwa msimamo aliotoa, na hiyo msimamo za kuunganisha hakika umma wa Kiislamu. Tulikuwa na mpasuko siku za nyuma, na hivi sasa inaonekana Abdul Halim ni mtu ambaye ni fikra yake ni hur, na vile ambao anaona ni haki ndio anafuata, na sisi kama viongozi tunaunga mkono na tunakuwa tuko nyuma yake. Kwa hivyo Eid al-Adha ikiwa itasaliwa pamoja na siku za Arafa tutafunga pamoja, hakika hilo ndio jambo zuri sana, na kwa hisani zetu kwa ajili ya ushindani isiyokuwa na faida, isiyokuwa na maana, tusiwakoseshe umma kwa jambo la kheri. Leo tunajua leo ni tarehe 1 mwezi wa Dhulhijja, na Jumamosi ambayo ni tarehe 15 itakuwa Yom Arafa, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu anasamehewa dhambi yake mwaka iliyopita na itakayokuja, na siku ambayo baada yake Yom al-Ahad itakuwa Yom al-Adha.
Mimi langu ningeomba tu adab al-ikhtilaf, kwa sababu mara nyingi ni vigumu Waislamu wote duniani nzima kuweza kujumuika katika rai moja, na hata pale ambapo kwamba patapatikana ikhtilaf, na ikhtilaf ni jambo la kawaida, lipo kwenye dini, linazingatiwa, basi tuwe tuna heshima na adabu katika namna ambavyo kwamba tutakhtalafiana, tuwekeane heshima zetu na tuwe ni watu ambao kwamba tutaheshimiana, kwa sababu baada ya misimu yote hii sisi bado ni ndugu, baada ya misimu yote hii sisi bado ni Waislamu, baada ya misimu hii ambayo kwamba ni ya Dhulhijja sisi bado tuna haja kushirikiana katika mengi mengine biidhnillahil karim, ambao kwamba mmoja ama baadhi yetu hatutaweza kufanikisha jambo lolote mpaka pale ambapo kwamba tutakuwako ni kitu kimoja. Kwa hivyo langu la msingi ni adab al-ikhtilaf. Ikipatikana hiyo, wallahi tutasuluhisha matatizo makubwa sana ambayo kwamba yako katika mujtamaa wetu. Tukumbukeni yote 9 10, sisi ni ummatan wahida na tuna haja kujaribu kubaki pamoja kadri ya uwezekano biidhnillahil karim, na pindi ambapo kwamba patatokea hatuwezi kuwa pamoja, labda tutakhtalafiana, basi tuikhtilafiane kwa adab na kwa heshima biidhnillahil karim kama ndugu wa Kiislamu, kwa sababu sisi kwa jumla innamal mu'minuna ikhwa.
Na kikubwa zaidi ambacho mimi nitakigusia ni masala ya kuzidi kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuziondosha hizi vurugu ambazo zinakuwa zinatukuta. Kwa kweli ikhtilafu lazima zikuwepo katika jamii zetu, lakini je, sisi ni watu ambao tunafanya sa'i katika kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie nyoyo zetu ziwe kitu kimoja, au tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie kuondosha ugomvi pale inapotokezea ikhtilafu kati yetu? Wallahi ni jambo kubwa sana. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, muallafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'a ma allafta baina qulubihim walakinna Allah allafa bainahum. Kwa hivyo jambo la kuungana nyoyo zetu tukawa kitu kimoja katika mambo hususan ya dini na ibadat ni jambo kubwa sana. Hivyo tunavyompata mtu Allah akamfanya kuwa ni sababu yeye sisi kuwa kitu kimoja, tukashirikiana katika ibada kwa pamoja. Huyu ni mtu ambaye tunahitaji kumwombea dua sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amhifadhi na azidi kumpamba kwa afya njema, na sisi pia azilainishe nyoyo zetu ziridhie kuwa chini yake na kukubali kufuata yale miongozo yake.
Kwa hakika amal hii ya Hajj na ile Eid al-Adha ambayo tunatarajia kusherekea na masiku haya matukufu yanafungamana na manasik al-Hajj. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema al-Hajj Arafa. Kwa hivyo hata ukiangalia majami al-fiqh, nilikuwa nasoma kabla ya hapa kuja hapa, yani Darul Ifta al-Misriya wanasema kwenda kinyume na ilan ya al-Mahkama al-Ulya katika Mamlaka al-Arabia Saudia, ambao wao ndio wanafungamanisha ulimwengu mzima na amali ya hija, wanasema ni kinyume na ikubaliwi. Kwa hivyo ikitokea labda kwenda kinyume na ilan ambayo kwa mfano Imetolewa na Chief Kadhi wetu, Mungu amhifadhi, amjaze kila la khair, kuweza kutaka kutuunganisha na ulimwengu vile ilivyo. Kwa hakika ni jambo la kumuunga, yafaa kumuunga mkono na kumshukuru, na hii ndio manhaj ambayo kwamba sisi tunaona kuwa ni sawa. Mungu amjaze kila la khairi, amuhifadhi, na sisi sote tuungane insha Allahu taala ili tusikose yale mazuri na mema ambayo tumeambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika haya masiku matukufu, wakati hujaji wamesimama katika Arafa, na sisi tuwe katika saum, na siku ile yaumul hajj al-akbar na sisi tuwe na Eid al-Adha insha Allahu taala. Barakallahu.